Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Habari za mchana ndugu wote kwa ujumla mliofika mahali hapa. Jina langu naitwa Georgina Saulo, ni mkurugenzi wa mashindano na matukio kwa ujumla ya Miss Utalii Tanzania. Nikiwa pamoja na wenzangu walio hapa, tunapenda kutoa sifa na shukurani kwenu waandishi wa habari wote mliojitokeza katika siku hii muhimu ya kutaka kujua nini kinaendelea haswa katika mfumo mzima wa Miss Utalii Tanzania. Bila kuchukua muda wenu mwingi, napenda kutoa shukurani kwa hii sehemu ambayo tupo wakati huu, Jaromax Hotel, Jaromax Paris Hotel iliyokuwepo Manzese Tip Top, kwa kuthubutu na kujitolea kuwa wadhamini wakuu katika shindano hili la Miss Utalii Tanzania mwaka 2019 2020, ambapo walitazama uthubutu wa tukio hili na kwamba hoteli yao imefunguliwa ni mpya, lakini hawakusita kuingia miguu miwili katika tukio hili ama shindano hili la Miss Utalii Tanzania 2019 2020, kwa sababu cha kwanza walipenda kuitika wito wa Mheshimiwa Rais katika kukuza utalii wa nchi, kwa sababu kuu la udhamini mojawapo ni kukuza utalii wa nchi, kwa sababu wamedhamini utalii, shindano la utalii Tanzania, shindano pekee ambalo lipo kwa ajili ya kukuza utalii wa nchi kwa ujumla na si kuzingatia kwa wadhamini. Nyinyi waandishi wa habari ni Jaromax Paris Hotel iliyoko Manzese Tip Top. Aidha, hawakupenda tu kuingia kirahisi katika shindano hili kuwa kama wadhamini bila kujiridhisha mambo yafuatayo. Mambo hayo yakiwa kwamba wamezingatia kwamba ni hoja kuu ya serikali katika kukuza utalii wa nchi Tanzania na nje ya Tanzania. Pia kutokana na mfumo mpya ambao Miss Utalii Tanzania imekuja nao, kwamba kwa wakati huu imekuja kama taasisi ambayo imefata yale ya nyuma yote yaliyofanyika na kutoa mapungufu yote ya nyuma yaliyofanyika, kufanya shindano hili liende katika hali ya utaratibu wa kitaasisi unavyostahili na si utaratibu wa mtu binafsi kama ilivyokuwa hapo awali. Hali ya kwamba shindano hili sasa hivi litaenda katika ngazi tofauti ambazo ni tofauti na mashindano mengine yote yaliyowahi kufanyika Tanzania, kwamba shindano hili litaenda kwa international level, lakini kabla ya kufika international level litaanzia hapa nyumbani ambapo tumegawanya katika zoni 8 tofauti tukijumlisha mikoa yote ikiwepo Zanzibar, ambapo ni kitu kipya na kigeni kabisa kwa wenzetu wa Zanzibari, lakini tunalipeleka hili kwao, na kwa shukrani kubwa hatua zetu tunazopitia zinafanikiwa kwa asilimia kubwa mno, na tunashukuru kwa wote wanaotutia nguvu na kutupa moyo, ikiwepo nyinyi waandishi wa habari, wadhamini wetu wakuu Jaromax, serikali ya kuu ya Tanzania ya Mheshimiwa Rais Jakaya, Rais John Pombe Magufuli. Nimesema Jakaya kwa sababu wakati hii purukushani inaanza, ilianza kipindi ambacho Mheshimiwa Jakaya alikuwa madarakani na alitushika mkono kwa kiwango kikubwa pia. Lakini kwa sasa ambavyo Mheshimiwa Magufuli yuko madarakani, pia moja ya vitu alivyovipa kipaumbele zaidi ni viwanda na utalii wa nchi Tanzania. Kwa hivyo shukrani zangu pia ziende kwake na kwa wote, waziri wa misitu, waziri wa maliasili na utalii Tanzania na wengine wote ambao ikiwepo na bodi yetu na hoteli ya Jaromax ambao na wengine wote ambao wameshiriki kwa namna moja au nyingine na wanaendelea kushiriki pamoja nasi. Awayo yote, tunapenda pia kuwataarifu kwamba kwa mara ya kwanza na historia kuu na kubwa mno ya kuvunja rekodi Tanzania na pengine mpaka nje ya Tanzania, tukishamalizana na hizo zoni zetu 8, tutafanya shindano kuu ambalo litahusisha watu wa Tanzania, Kwa ujumla na watu wa nje ya Tanzania, nchi mbalimbali ambazo tayari kuna nchi sio chini ya 40 ama 50 waliokubali kushiriki na sisi katika kuleta warembo wao na kufanya shindano lao hapa. Na kwa nini tumefanya hivi basi? Kwa sababu tumeona kutoa mrembo wetu hapa kumpeleka nchi nyingine kwenda kufanya mashindano makuu ya dunia, mrembo wetu anatumika kama tangazo ama kivutio ama billboard katika nchi husika anayoenda kwa kutangaza utalii wao huko. Kwa sababu akienda, kwa mfano tuseme akienda China, ataonyesha barabara nyingi za China, nafasi za biashara za China. Kwa hiyo hatumiki kutangaza Tanzania zaidi ya bendera anayobeba. Kwa hiyo anatambulisha nchi, lakini sio vivutio vyetu vya kitalii. Na kwa kugundua hilo, kujua kwamba kazi yetu ni kutangaza utalii wa Tanzania na sio mtu wa Tanzania ama nchi ya Tanzania, kwa sababu nchi yetu inajulikana duniani kote. Basi awamu hii wao ndio watakuja kwetu, watu wa mashirika wa nchi mbalimbali watakuja kwetu, na watu wa mashirika mbalimbali yanayohusiana na urembo katika nchi tofauti wameshalikubali hilo na kulipitisha hilo, na bado tunaendelea nao katika kuhakikisha hili swala linaenda kama matarajio yetu yalivyo. Kwa hivyo basi tumetengeneza kitu kipya ambacho kinaitwa Miss Tourism International Pageant, ambapo itahusisha warembo kutoka nchi mbalimbali. Watakuja kwetu na wao watatumika kama vivutio vyetu na billboard zetu kama vyombo vya matangazo kututangazia utalii wetu kwao, kutokana na vitu watakavyoviona hapa kwetu na kwenda kuvipeleka huko kwao.